Shule ya msingi Malonje, mstahiki meya ametolea maelezo na kwamba Mungu akitujalia tutapata fedha kujenga madarasa mapya, basi tutazidi kuendelea. Isipokuwa nimekuwa nikisisitiza sana na mstahiki meya ananisikiza hapa na madiwani, msipitishe bajeti ya kujenga madarasa matano mkasahau kupitisha bajeti ya choo. Tunajenga madarasa mazuri, vyoo hakuna. Tunajenga madarasa 7, vyoo hakuna. Sasa katika madarasa 7, kwa nini msijenge madarasa 6 la 7 tukaweka bajeti ya nini? Ya choo. Lakini sasa hili linanipa shida mno, na sijui ni mimi peke yangu ndio nafikiria, wengine wafikiri hilo, lakini mstahiki meya nafikiri amenisikia na madiwani wamenisikiliza, ni kwamba twende sasa na mkakati kwamba kila unapotaka kujenga madarasa basi hakikishe bajeti ya kwanza hiyo ni choo. Lakini sisi hapo wote hapa tulipo tunakimbilia kujenga madarasa hapo matatu, manne, mchango elfu mbili, milioni mbili laki tano, lakini kwenye madarasa matatu hamjaweka bajeti ya kujenga choo. Sasa tubadilike, tuweke bajeti yetu ya madarasa mawili matatu. Ujue tunapoongeza madarasa tunaongeza na nani? Na wanafunzi. Kwa hili mimi naomba tulichukue kama viongozi, tukienda kwenye vikao vyetu basi tukubaliane kama azimio kwamba sasa hivi kila tunapotaka kujenga madarasa tuhakikishe kwamba na vyoo tunaviwekea bajeti yake. Hii ni changamoto kubwa, lakini nafikiri mstahiki meya umelisikia na mheshimiwa diwani yuko hapa atatusaidia.